Tumesema kuwa somo haiwajibiki kwa yule ambaye kwamba hajabalighe, haiwi lazima kwa yule ambaye kwamba hajabalighe. Ina maana ili somo iwe lazima kwa mtu, somo ya Ramadhani lazima awe amebalighe. Lakini sasa hii somo inapofungwa itakubalika kwa yule ambaye kwamba hajabalighe ikiwa ashafika tamyiz, sinu tamyiz. Somo itakubalika endapo itafungwa kwa mtoto ambaye kwamba hajabalighe endapo atafika tamyiz. Tamyiz ni ule umri ambao kwamba mtoto aweza kupambanua, aweza kuulizwa akajibu, akajua hichi ni cha sawa, hichi si cha sawa, ajua huu ni moto, haya ni maji. Tumeelewana? Hasa mtoto akiwa ashafika tamyiz ajua kupambanua, na mara nyingi tamyiz ni miaka 7 kuendelea mbele, na pia muda mwingine watoto wengi katika tamyiz chini ya miaka 7, kama katika ulimwengu wa leo. Utapata ulimwengu wa leo mtoto yuingia tamyiz mapema. Utapata mtoto na miaka 5, 6 ashajua kupambanua kulingana na hali vile ilivyo. Asa mtoto kama huyu anapofunga madamu hajabalighe, hata kama hajabalighe saumu yake kubalika, lakini si lazima. Wayambaghi liwali amrihi an ya'murahu bisiyami liya'tadahu wa ya'lafahu, na inampasa msimamizi wa mtoto, mtoto ambaye kwamba ni mumayiz, miaka 5, 6, 7, ayamurahu bisiyami, amuamrishe kufunga, amzoezeshe kufunga, liya'tadahu wa ya'lafahu, ili awe na mazoea ya kule kufunga, hata akija kibaleghe kule kufunga kunakuwa ni kwepesi kwake yeye. Na hivi ndio inavyotakaniwa kwa mzazi, mzazi wa kiume na mzazi wa kike, kuwazoezesha watoto mapema mapema ibada, madamu mtoto ashafika tamyiz, kumzoezesha ibada. Ndio maana katika jambo la swala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru abnaakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuhusiana na jambo la swala hali ya kuwa wana miaka mingapi? Miaka 7. Amri hii ni amri ya mazoezi na amri ya mapendekezo, si lazima, lakini yapendekezwa kufanyaje? Kuwazoezesha na kuwapatia mazoezi. Swala waanze kuzoezeshwa wakiwa na miaka 7, 5, 6, washafika tamyiz tayari. Wadhribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinin wafarriqu bainahum fil madaji', na watandikeni juu ya jambo la swala wakifika miaka 10. Maana mara nyingi miaka 10 mtu akaribia kubalighe, ndio yuelekea katika kule kubalighe. Kwa hivyo wachapo ili ajue umuhimu wa swala. Kwa hivyo kinachotakaniwa kwa wazazi na wasimamizi wa watoto, ima ni msimamizi wa kiume ama wa kike, kuwazoezesha watoto katika nini? Katika ibada, hasa wale watoto ambao kwamba washafika tamyiz. Watoto kama hawa wanapofanya ibada, ile ibada ya kubalika na kule kuandikiwa thawabu, japo si lazima juu yao. Ndio kuna kaida wanachuoni wasema kuwa kullu ibadatin la tajibu illa bilbulughi fayustahabbu ta'widu as-sibyani alaiha, kila ibada ambayo kwamba haiwajibiki isipokuwa kwa kubaleghe. Ina maana ibada ile kwa mtoto si lazima mpaka abaleghe, basi yapendekezwa katika ibada kama hii kumzoezesha ama kuwazoezesha watoto. Yapendekezwa katika ibada kama hii kuwazoezesha watoto. Kullu ibadatin la tajibu illa bilbulughi fa innahu yustahabbu ta'wida au ta'widu as-sibyani alaiha, yapendekezwa kuwazoezesha watoto. Ndio maana mmoja katika maswahaba Ar-Rabi' bintu Muawidh radhiyallahu anha, katika maswahaba wa kike, asema mama huyu na mwanamke huyu katika maswahaba kuhusiana na jambo hili la kuwazoezesha watoto, kuwa ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani, pale Allah alipoiwajibisha funga ya Ramadhani, asema ilikuwa tukifunga na kule kuwafungisha watoto wetu, na kule kufanyaje? Kule kuwafungisha watoto wetu. Ilikuwa sisi wenyewe tukifunga na pia vile vile kufanyaje? Kuwafungisha watoto wetu.